Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na neema zake, mimi nipo salama mpaka sasa hivi.
Mchezo wa dabi, Young Africans akiwa mwenyeji pale New Amaan Guantanamo kama mnavyopaita, Simba Sports Club akiwa yeye ndiyo mgeni kwenye huo mchezo wa NBC Premier League, ikiwa ndio mzunguko wa kwanza mkikutana. Mchezo huo unautazamaje?
Kwanza sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu wamekubali kuja Zanzibar. Maana mpaka hivi tunavyoongea wapo visiwani Zanzibar. Na sisi tunashukuru lingine la Mwenyezi Mungu kitu kimoja, wamemrudisha Soa, yupo naye.
So akarudi?
Hii nakugea ya ndani.
So akarudi kumbe?
Sisi tunakwambia tuna jasusi wetu, kila anachokifanya sisi tunakijua. Soa yupo kambini. Uzuri wa kambini, na mimi jana niliwaomba bodi ya ligi kwanza wasimfungie Selemani Mwalimu.
Waomba tena wasimfungie?
Wasimfungie Selemani Mwalimu kwa sababu hii mechi tunataka tukienda kushinda, hatutaki kusikia kakosekana mchezaji fulani.
Lakini mwanzo ulipaza sauti na kusema kwamba Selemani Mwalimu masaa 72 awe ameshafungiwa.
Hapa sasa hivi tunaomba kidogo wamwache kwa baada ya kumalizika dabi ndio waende kumfungia, kwa sababu sisi tuna shughuli nao maalum kesho. Yaani kesho tunayo shughuli nao maalum.
Shughuli maalum ipi?
Tuna shughuli nao maalum. Tena na wasi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wasikate tiketi za kulala kuondoka Jumatatu. Wakate tiketi ambaye mpira ukifika mapumziko wanaenda kupanda maboti kurudi.
Dakika 45 za mwanzo zinatosha.
Dakika 45 za kwanza. Hii clip iwekeni, dakika 45 za kwanza mechi itakuwa ishaisha.
Nasoro, mbona unajiamini kupitiliza?
Kuna maswali tunaenda kuwauliza. Haya mawili. Swali la kwanza, sisi tulivyotoka hatua ya group stage kilichokuwa kinawachekesha kitu gani? Swali la kwanza.
Hilo ni la kwanza.
Swali la kwanza, sisi tulivyokuwa tumetoka group stage, wao kitu gani walichokuwa kinawachekesha? Kwa hiyo kesho wataenda kutuambia kitu gani kilichokuwa wao kinawachekesha. La pili, tunaenda kuwauliza, mlikuwa mnatutaka na kupiga kelele, walikuwa wanauliza sisi na wao lini? Leo ndio siku imefika, mnasemaje? Uwanja ni wa Amani, Guantanamo Bay. Ukitaka kuita ita AKA Kalai la Moto. Wakumbushe wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba kuwa uwanja ni wa Amani upo kama mdomo wa chupa ambaye mlango wake ni huu mmoja, kama mlango wake mmoja. Kesho sisi tunachoenda kukifanya kwenda kuisambaratisha Simba,
Kivipi?
kwenda kuwafunga. Ujue sasa hivi kidogo wamepumua, sasa hivi kidogo wanapumua. Wanapumua vipi? Hausikii Mangungu aondoke, hausikii tajiri kinywaji chake kina sumu. Sasa hivi usikii, baada ya kushinda mechi mbili tatu hizi. Sasa kama sisi tunaenda kuwawasha, sawa, tukiwapiga chuma mbili tatu, ile hali itarudi tena. Mangungu aondoke, tajiri aondoke, sawa, na tajiri atauliza mabadiliko vipi?
Transformation.
Hii shughuli ndio naenda kuikumbusha tena kesho.
Lakini kama matumaini yanakuja hivi mara baada ya kuona hali ya hewa inabadilika, mvua mvua kidogo, Simba wanasema asili yao wenyewe ni kwenye mvua.
Nawakumbusha, labda amepoteza kumbukumbu. Tumewapiga chuma tano, mvua ilikuwa inanyesha. Mechi ya mwisho wa mwaka jana kama unakumbuka, chuma mbili, mvua ilikuwa inanyesha. Sasa sijui wao wanafurahia mvua gani.
Kwa mambo yamegeuka.
Sisi Simba iwe jua iwe mvua, tunamweka tu. Sisi Simba tusumbui, shehe wangu.
Wajina wako Nassoro Mwinchui, mara baada ya kutangazwa kuwa yeye ndio atakuwa muamuzi wa mchezo huo, mashaka mashaka yameanza kwa upande wa pili, upande wa Simba, kama hawajaridhika hivi na seti ya waamuzi.
Mimi kwanza hapa niwapongeze bodi ya ligi. Ujue sio kila siku tuwaseme. Hata kama wakifanya mazuri inabidi tuwapongeze. Mimi nawapongeza kwenda kumchagua Nassoro Mwinchui kwenda kuchezesha dabi. Kwa sababu kuu hizi mbili. Ya kwanza, Nassoro Mwinchui ana kashifa yoyote ya kuharibu matokeo ya mtu kwenye ligi hii.
Uzuri juzi tulienda kumuona alichezesha mechi ya TRA. Ilikuwa haina shida. Nassoro Mwinchui la tatu hajawahi kuchezesha dabi. Ushaelewa? Kama Nassoro Mwinchui hajawahi kuchezesha dabi, wewe unapata wapi ujasiri kumwambia huyu hafai? Unamtoaje Kasolo kabla dabi haijachezwa? Tumpe nafasi akachezeshe dabi, ikishamalizika dabi tutaangalia kachezesha vizuri au kakosea. Ndio kwenda kutoa makosa. Muda wa kwenda kutoa makosa bado, mwacheni wa jina akachezeshe mechi.
Lakini mashaka wewe una.
Mashaka na Nassoro Mwinchui sina. Tuna historia naye sasa.
Inaonekana kama kulikuwa kuna makubaliano kabla huko ya kuwatumia waamuzi wa kigeni hasa kwenye mchezo unaobeba hisia kubwa kama ya Simba na Yanga.
Sidhani kama makubaliano yaliyokuwepo. Ninavyojua mimi ni mechi moja tu ndio walikuja wageni. Sawa, mechi moja tu walikuja wageni. Sawa. Na hiyo mechi Simba akaenda akafa chuma mbili. Sasa sijajua kama walikaa tena kuna mwendelezo. Sijajua.
Ngao ya jamii alisikika Murtaza Ali Mangungu akisema kwamba tulikubaliana waamuzi watoke nje.
Sasa kama Murtaza Mangungu asigara kali huku anawashwa huku anawashwa. Kama alikubali na walikubaliana waamuzi watoke nje, kwa nini walienda kucheza na waamuzi wa ndani? Swali moja hapo. Kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa Simba na walikubaliana na bodi ya ligi kwa marefa kutoka nje, kwa nini alipeleka timu kwenda kuchezeshwa na refa wa ndani? Na leo kwa nini kaivusha timu Zanzibar kwenda kuchezeshwa na refa wa ndani? Hapo ndo tunaenda kuwaona viongozi wasiokuwa na akili timamu.
Okay, lile upande wa waamuzi tusisikie kabisa.
She wangu, kama una quality ya wachezaji hauwezi kwenda kulalamika mwamuzi. Si ushanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kama una quality ya wachezaji hauwezi kwenda kulalamika mwamuzi.
Uioni quality kwa upande wa Simba Sports Club?
Bado hawana quality ya kwenda kucheza na Yanga. Yanga ni ya icon ya nchi.
Wakijaribu kupima mizani wanaangalia Young Africans katoka katika hatua ya group stage kimataifa, lakini na wenyewe pia wameng'oka kwenye hatua hiyo hiyo. Pengine ubavu wa kujipima na nyie wanao.
Kama ulize kama babu wanao sisi, Yanga katoka group stage ana pointi ngapi na wao wametoka group stage wana pointi ngapi? Kawaulize lingine, Yanga kwenye ligi ana pointi ngapi na wao wana pointi ngapi? Ukizungumzia Yanga icon ya nchi, she wangu, kuna mambo karibuni mawili utaenda kuyakuta. Wewe unataka kujua Yanga icon ya nchi, kaangalia sehemu moja. Yanga akishinda goli moja, wachambuzi wanakuambia Yanga kacheza chini ya kiwango. Yanga akishinda goli 5, wanakuambia Yanga kanunua mechi. Hapo ndio tunaenda kujua ndio icon ya nchi. Lakini angalia Simba anaenda kukutana na Yanga gani? Kaiangalie Simba anaenda kukutana na Yanga gani? Ukizungumzia kwenye ligi mpaka sasa hivi Yanga ndo anaongoza ligi. Yanga ndo timu iliyofunga goli nyingi ndani ya ligi hii msimu huu. Ni Yanga peke yake mpaka sasa hivi kafunga goli 27. Kafungwa goli 2. Kwa hiyo kwanza Yanga kafunga goli nyingi. Hapo Yanga kafunga goli ndogo yeye. Hakuna mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hapo unajua unaenda kukutana na quality ya timu gani? Tunaenda kukutana na mpinzani ambaye tumemwacha pointi 5. Tunaenda kukutana na mpinzani ambaye tumemwacha pointi 5, tumemfunga mara 6 mfululizo. Sisi tunajua watakuja pupa pupa kusudi watake kufuta uteja. Ila sisi tumejipanga kuendeleza uteja. Ushanaelewa? Sisi tunajua watavokuja trip hii tofauti tulivyozoea wanavyokuja. Ila wanavyokuja sisi ndivyo tutawapokea.
Kuwa na maingizo mapya mengi kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club na ukitazama wengi wameshaonyesha kwamba kuna kitu wanacho, itakuwa ni ugumu kwa upande wa Young Africans.
Hakuna mechi ya Simba na Yanga inakosa ugumu. Mechi ya Simba na Yanga ni ngumu. Hakuna mechi nyepesi. Na hakuna mtu anaopenda kufungwa. Si ushanielewa mpaka hapo? Sio Simba wanapenda kufungwa, hilo wanalazimishwa kufungwa. Kwa hiyo mechi sio nyepesi, angalau tunaiongelea. Mechi haiende kuwa nyepesi. Hakuna dabi nyepesi. Ila aliyokuwa na quality bora ndio ataenda kushinda dabi. Sisi tunaamini tunaenda kushinda dabi kwa sababu tuna quality ya wachezaji.
Lazima tuende tukashinde dabi. Ila sio tunaenda kushinda kiwepesi. Tutashinda kiugumu, 2, 3, 4 zinaweza kupatikana.
Sio tano kama wanavyojinasibu wengine.
Mimi nimeziona 2, 3, 4, 5 zinaweza kupatikana.
Mpaka tano.
Zinaweza. Wameamkaje? Kama watakuja wameamka kama JKT, zinaweza zikazidi na kupita. Kama wataamka hapo vizuri, watapigwa ndogo 3 zitapatikana.
Lakini kwa namna ambavyo unawatazama maingizo yao mapya ambayo wanaonyesha kitu, Ancent Aura ukiwatazama pia Libasse Gueye, macho pengine muyatoe sana kwa wachezaji hao.
She wangu mimi bado sijawasifia na bado sijawaamini kuona kwa wachezaji wale. Nitaenda kuwaamini kama kweli wamebadilika basi kesho.
Yaani kesho ndio unaenda kuthibitisha wakina Aura.
Nitaenda kuwathibitishia wamebadilika au bado, kwa sababu tokea wachezaji wamesajiliwa Simba katika mechi gani ngumu?
Alicheza michuano ya kimataifa.
Mechi gani? Asa walikuja hapa mechi ya mwisho wale washatoka. Hawakana wanachogombea. Wameenda kucheza na Prison. Na Dodoma ndio unaenda kusifia na wachezaji bora. Hapo bado she wangu angekutana na Yanga, Azam, Singida, TRA tungejua ipo vizuri. Kesho sisi tunaenda kuwapima kweli wamesajili au wameenda kuchekesha. Kipimo cha Simba ni Yanga.
Na kipimo cha Yanga ni Simba.
Kipimo cha Yanga National Al Ahly.
Bado huoni kwenye nguvu ya ushindani.
Na kurudia tena, kipimo cha Simba ni Yanga. Kipimo cha Yanga National Al Ahly. Sababu huwezi kusema sisi kipimo chetu Simba tushampiga mara 6, wasemaje kipimo? Hakuna timu Tanzania isiyofungwa na Yanga. Hakuna. Kwa hiyo sisi kesho tunaenda kuwapima wapo vizuri au bado vile vile.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.